Kilichopita pa Bugo Sud, woga na wasiwasi ilituma wakaaji wa Bugo Sud kuanza kukimbia. Yote ilitokana na habari ambazo zilisambazwa kupitia matrak, habari zenye kusema kama Bugo itashambuliwa tena. Hali hiyo ilipelekea serikali ya Bugo kuanzisha couvre-feu usiku na kanuni iliyoshimikwa, kila atakayeshikwa anafungwa. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Kipasi alianza chekelea dada yake Merveille. Kipasi aliprofite na insida yenye ilijitokeza ya mwalimu kukataa kuvikwa pete ya uchumba ambao Merveille alimtolea. Kipasi alionyesha dada yake kama mwalimu sawa vile wa etranger wote ni mtu mbaya, hakukuwa na stahili kutumainiwa. Pia inaonekana mama Papi anaendelea kulota ndoto zibaya ambazo zinaleta hofu, sababu hizo ndoto zinaweza tonesha tena vidonda vyake vya ndani. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi cha leo.
À vos ordres, Bi Marguerite.
Merci komanda Kalashi repo. Baki tunaikala. Nilikuwa napita hapa kwa hii poste yako juu nione kama na huko watu walifunga jana mwile couvre-feu usiku.
Ndiyo Bi Margarita, sheria ni sheria. Na mimi niko hapa juu ya kuheshimisha sheria.
Bo ile mimi najua komanda Kalashi, lakini aone kama fujo iko mingi hapa.
Fujo.
Iko sama makasho yako na wewe na yala. Eh? Mbona iko saba kaji ya Bugo ndio mlifunga wote usiku jana? Mimi napita kwa maposte yote ya polisi, mimi nakuta makasho zinayala, watu walifungiwa ovyo.
Bi Margarita, ni vile tu. Juu unaona ilikuwa siku ya kwanza na wakati serikali inatia sheria fulani, batu banendaka na puuzia. Me wakati banaona ma consequences ndio wanajua kama vitu viko sheria, hakuna mchezo.
En tout cas. Jibia kwanza ku telefoni sha tuendeleshe kuongea baadaye.
Ah, merci. Allo, adjudant chef Kiparandembo. Allo. Ndio tuko hapa na Bi Margarita, hapa ku poste B. Ndio. Unasema? Bo, ngoa kwanza, ngoa basi. Ngoa nimuulize kwanza kisha nikuite. Bi Margarita. Asema ulipana ordre bachilie batu yote benye tulifunga mu couvre-feu.
Ndiyo.
Ah bon?
Fasi yote kwenye pita ni sawa wafungule batu na taa hapa nako. Sai upande ile oda kuzingine maposte zote za polisi baachilie bale batu wote mulikamata jana ku couvre-feu.
Bi Margarita, lakini eski ile ni wazo ya mzuri kabisa.
Ndiyo.
Bon, usisahau kama ni usalama ya Bugo ndio natia anje.
Mbo mimi sikatale komanda Kalashi. Lakini haone boga yenye batu iko amo tangu zile matrakte zilisambazwa hapa Bugo. Kisha tena nafikia bakaji baanze fungiwa. Ile ndio itakuwa usalama mdogo muzingine.
Ndiyo Bi Margarita, na d'ailleurs ni juu ya ile ndio maana tuliinstaure couvre-feu.
Komanda Kalashi.
Bi Margarita.
Aone ka tunaanza funga batu kiolela. Eh? Mimi naanza tutaongezea boga zaidi na zaidi. Bakaji bananza ona ingelikuwa bora bakimbie batoke nchi ya Bugo. Eh? Haiko mzuri.
Bi Margarita, nadhani tulisikizana shi wote mu conseil ya sécurité, il fallait tutie ma précaution zote juu ya usalama ya hapa Bugo.
Mimi sikatale komanda Kalashi. Lakini uniambie sasa. Mike unatasema kama watu wote benye banafungwa hapa kwako, bote balifunga kwa maposte zote za polisi banahusika na usalama mdogo hapa Bugo.
Bi Margarita.
Aone kama kabisa watu wanaweza poteza ma confiance kwetu. Eh?
Bon, ni kugumu kusema vile, lakini Bi Margarita, manake wewe unaona tuwaache wote kulimoya bila kubasambisha hata balikuwa nenda pile usiku na ni juu ya nini abakuheshimu sheria ya couvre-feu, eh? Mimi na dute sana kama haitakuwa erreur.
Erreur gani komanda Kalashi? Muchunguze tu kama watu wenye mulifunga biko na vitambulisho. Mwenye kuna kitambulisho kyake mnamwachilia. Kama uko benye abana ile mavitambulisho njo mnabauliza uliza, mnabafatilia kidogo. Ikionekana kama baliacha vitambulisho hapo kunyumba, mnawapatia maavertissement na mnabaacha. Njo maana niliambia bakomanda benye ulitia kule kwa maposte za polisi zingilivisite kama bafungule batu, babasikilize. Mwenye munasikia kisa na bafasiria na munamujua, munabafungula, basi mutabafunga tu bote.
Bi Margarita, mimi nawaza nataka niingiza mwerere juu mambo ya sécurité nalomba kupunguza masantima. Bi Margarita. Ndiyo, tuache kwanza ya masantima pembeni.
Komanda Kalashi, mimi nadhani erreur kabambi ni kufunga tu batu kiolela bila raison yoyote. Bon, nilishakwambia. Hii ni oda yenye mimi nakupatia. Na wewe uipatie bale bakomanda bako. Vraiment, mufungule baraia bote banajulikana na benye biko na vitambulisho. Unasikia komanda Kalashi?
À vos ordres, Bi Margarita.
Oui, entrez.
Bonjour chérie. Bon,
Ninaona unijibia hata. Mimi naona gizu shanikwazikia sana juu ile siku nilikatalaka demande yako ya mariage. Vraiment unisamehe sana mon amour. Mimi peke tu nishona gizi nikosea sana nikakublesse sana ile siku vraiment. Pardon sana chéri wangu. Vraiment chéri, est-ce que umenisamehe vraiment? Chéri, s'il te plaît, nijibie hata basi.
Njo vyenye vilikuleta hapa. En tout cas ningiwa kama wewe njo kunagonga kumulango yangu, singe autoriser uingie mwa hii bureau.
Chéri wangu, nilipenda tu uelewe kama vile venye vilipitikana ile siku siwezi kuifaa kwa makusudi. Vraiment ile siku ilikuwa tu surprise sana kwangu. Sikukuwa tena j'attendre kubia vile tena en public. En plus, si onaka kwenye mwanamke anafanya demande en public. Wewe peke unajua venye vinatuma mpaka leo mipango yetu ya mariage inasimama. Vraiment.
Pardon tu ishie pale. Na nisisikie vya mingi. Ah. Mais lakini tu haikukosako. Ni normal ukuwe na hizi fiere zote juu ulisha gagner.
Ah, uganya hata.
Uniache mie perdante nibakie kimya.
Non, Merveille, mbona sina taraha? Na busingizi niko nakosa hata usiku vraiment.
Ah bon. Mwenye iko napata insomnia anaweza kufanana. Bravo. Ulisha réussir kunizaraulisha en public. Umeshaonesha batu yote publiquement gisi haukukuwa ananipenda. Kumbe mie njo nilikuwa najitiatia kuwe.
Ah.
Ile nilishaielewa.
Non, non, non. Non, non, s'il te plaît. Mbona unaweza fanya maconclusion mbio mbio na kitu benye bilipitikana ile siku habina hata rapport fulani na mapenzi niko nayo envers weye. Merveille, mimi nakupendaka sana. Na amour yangu kwako ingali tu vile vile ingali intact, chérie wangu.
Ema, wende expliquer bale batu bote walionaka ile video kuma réseaux sociaux. Akusi kuna minimiser benye ulifanyaka. Ulisha ni ridiculiser sana mwalimu. Heshima yangu yote iko napotea juu yako.
Ah. Vraiment chérie, unisamehe kwanza s'il te plaît, nihurumie.
Mwalimu, acha kuniita chérie na kitu kona niflatter.
Oui.
Asa njo kunikamata mtoto. Après bien ulinifanyizia en public. Nini tena unaweza sema kuconvaincre mwingine kama unampenda?
S'il te plaît, jikaze kunielewa. Wewe unajua kama akili ni maisha.
Mimi najua nini? Sitaelewa kitu. Kumbe nilijitrompaka kukupa roho yangu. Nilikuwa kana wazo kwa mtu wa roho mzuri sana. Kumbe uko mtu mubaya sana. Ulikuwa unavala ngozi ya kondolo.
Oh. Merveille, Ma belle. Mu maisha mtu hawezi si ah.
Mwalimu, ishia pale.
Oui. Ah bon?
Ah oui. Kwanza na utoke mbiro yangu. Na usirudi yake tena.
S'il te plaît, mais Merveille.
Toka wende.
Aba déplacés banajua kazi hivi kabisa.
Ya wapi?
Yewewe, muguno munota banatumika fasi yapata hivi.
Lakini mtima unanishangazaka kweli. Eh?
Eh?
Mbona hakuna hata vya special bameshafanya? Hakuna hata kitu.
Ngongwichi?
Nini yenye bamefanya hapa nyisha hatuwezi weza? Unakuwa njoo na fanatisme ya sana nishakwambia kila siku. Eh? Maraba? Manake unataka kuonyesha sasa vile abo njoo banayua vya mingi, shi hatu hata kitu. Eh?
Acha kufanya sambla Kambale.
Sambla gani?
Haona gisi bako na matekniki za mingi za kulima.
Za wapi?
Bamesha palilia kule kote mzuri kwenye kulikuwa kunatuma maragi haikomari. Hivi njo maragi tauta mzuri sasa.
Shia, njoo kujua ile.
Ndiyo?
Njoo kujua ile. Ulishabona bahatari sana maake sio ni kuelewa maake mtima. Eh? Iko sa ingekuwa concours. Kama usha papatia zamani matrophée na competition haya malizika hata.
Abo?
Eh.
Mbona kwa sasa hivi unasababu gisi tulikuwa tulishakosa amani wakati maragi ilikwisha haribika. Na ilikwisha haribikia maisha mba haikomari hata tena.
Bon, ile tu ni kawaida lakini mtima. Kufatana wakati hapata tulikuwa tuna consacrer mkulima hii maragi.
Sasa.
Habiwezi furahisha mtu kama habikomale.
Voilà.
Eh.
Ndio maana unajikaza unakuwa reconnaissant maisha. Ni ya lazima sana. Kwanza hata nikwambie, tungilipasha shukuru mwalimu mwenye alienda tulombea huruma kwa mzee Kasiksi.
Eh. Ndiyo.
Juu haingelikuwa yeye, kama déplacés abangelifika na kama hii maragi yote inaharibika mwi shamba.
Eh.
Hii mbegu ni ya batu ya Bugo Sud. Ndio wanajua namna ya kukomalisha maharagi.
Bon, ndiyo, sikatari kama abadeplace wametusaidia. Basi sababu kama nashie, kuko betunayua benye habayuo nabo. Eh, nashie kwa maservice mingi tunaweza barandre. Ifo banayua vile.
Ndiyo. Ndio maana mimi nasemaka tuko complémentaire.
Eh. Ndiyo.
Juu mkono moya ivunjake chawa.
Eh. Nini?
Mimi nakumbuka.
Unakumbuka nini mtima?
Kambale weye.
Mie nini? Unakumbuka nini? Uniambie lakini. Mbona ndio unaanza cheka na wewe asema hata kitu lakini mtima? Iko sana nataka tena nipapisha wewe.
Bo, haiko hata kupapisha.
Eh.
Me ni kweli.
Kweli gani?
Ile saa ba déplacés balikuwa hapa.
Eh.
Niliona uko naregezea fie moya macho.
Eh, na mie?
Kandi wagiye pe.
Mie mtima kulegezea fie macho. Bon, kwanza fie gani njoko nasema?
Acha fanya sambla.
Eh.
Make umujue?
Vie gani?
Si niko nasema kweli.
Mutima. Mutima. Gisi mimi nakuyua. Iko sema kuuliza mzuri hapa. Unaweza sema bien. Uko venye uko natuvicha.
Mie wala we.
Bakuchunguze.
We njo bachunguze mzuri.
Maana yanje usiku hii inaingia, tunakuomba tukinge mwai mugini ya watu.
Acha kujisumbua kumaliza maombi yako bure kabula.
We Kivuma, wewe sikia haya.
Sikia haya nini?
Niko naambia Mungu wa mababu zetu atuchunge mai kasho yenye udari tufungie ndani, wewe unaanza zalau. Angarishi sikufuru ndugu yangu.
Ndakufuru nini? Manake unadhani kama ule Mungu wa mababu zetu anatujali hata? Bongo ile kwanza nadhani hatujue hata.
Sikia sasa. Kivumu, angarishi sikufuru ndugu yangu. Mungu ni Mungu tu.
Mambo ya kufuru haina hako. Ingekuwa ule Mungu anatujua kama angeitikaka tukimbie nchi yetu ya Irusangi kwenye tuzaliwa kusudi tukue teseka kwa nchi ya Bugo. Angalia leo kwenye tunafikia sasa.
Kivumu, maana kuna zarau Mungu wa mababu zetu kabisa. Hatari ngapi alishatuepusha.
Sawa? Wewe chunge tu. Chunga sawa dada atakuwa kukata vichwa, tutaona kama ule Mungu mwenye uko nasema atamkataza.
Useme vile Kivumu. Inakuwa siku tatu hizi niko alota udari kwa tumbiza mpori na kupiga masasi, njoo maana kuambia Mungu wa mababu yetu atupitishie mbali.
Kukufa tulisha kufa. Wewe njoo naambia ule Mungu mwenye uko naomba atupokee mfalme wake.
Mungu wangu.
Juu sio na hata kidogo nini njoo inaweza tu maudari anatuacha wazima. Kwa hii bongo hata ishatusingizia.
Mimi naanza kuogopa rafiki yangu.
Unasikia? Unagusa mlango.
Nani huyu?
Nadhani tunakufa. Mungu we, pokea roho yangu Mungu, Mungu.
Hapana, hapana kiongozi wa Daru, tuwe. Tungali na kazi ya mingi ya kufanyia.
Bandugu yangu, msiogope kitu.
Sema yote yenye unataka tutakufanya tu.
Haiko udari. Ni mimi ndugu yenu Kakule,
Kiongozi.
Kakule, we.
mimi nabaletea chakula. Na pole sana tena bandugu yangu. Angalia gizi nilikuwa nafunga hii chakula. Nilikuwa naificha kusudi kusikuwa hata askari moya wa udari mwenye ataona kama mimi nabaletea chakula mwa hii usiku. Juu nisipate maneno na udari.
Asante sana Kakule. Wewe ndio malaika mwenye Mungu ambabu zetu tumia mwa hii kundi ya kijeshi.
Udari akaweka mimi nabaletea chakula. Ni dega kabambi sana. Sasa hivi yenyewe udari kunafanya. Mbona biko nanilumisha roho lakini bandugu yangu. Niambie alibafungia nini? Alibafungia nini? Mimi sikuwa hata dakoro na hivi yenyewe alibafanyizia. Kufungiwa yenu ishanilumisha roho sana sana bandugu yangu. Mimi naona mgizi mnateseka vraiment. Liko nanigusa sana mshere. Na nikemshauria hasiki yake. Lakini mtashauria nani pale? Mtu sawa vile udari. Hao ni kama kikundi yake nasimama juu yenu.
Kakule, asante sana kwa hii chakula yenye unatuletea. Nilikuwa nishaanza sikia njaa.
Deni ndugu yangu. Sasa bandugu yangu, mtafanya aje sasa? Kivumu na Kabura. Mbona mnijibie? Mniambie tutie mawazo pamoja, juu tutoke mwa hii situation.
Kitu moya yenye udana alipasha jua ni kusema unaweza vunja kuni moya, lakini kuvunja fungo mzima kuni kulimoya haiwezekani.
Njoo kweli ile rafiki yangu, njoo kweli ile.
Kivumu, unataka maanisha nini pale?
Umeelewa namna gani kipindi hiki?
Je, kisha kusikiliza kipindi cha leo, unafikiri namna gani historia ya kundi la watu tofauti inaweza kusaidia kwa kuleta amani na masikilizano kati yao?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.